Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji unayetufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Radio Maria Tanzania, ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa katika kipindi maalum na kizuri kabisa ambacho kinaendelea kutufumbua mambo mbalimbali ambayo tumekuwa hatuyafahamu hususani juu ya mama yetu Bikira Maria. Ni kipindi cha Utajiri wa Mama Bikira Maria kinachotuelezea muonekano tofauti tofauti wa Mama Bikira Maria hususani katika picha mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziona makanisani, nyumbani tunazo na sehemu nyingine tofauti tofauti. Katika juma lililopita, vipindi vilivyotangulia, tuliweza kumtazama Bikira Maria wa Damu Azizi, lakini pia tukamtazama Bikira Maria wa Guadalupe, tukaona ishara zake mbalimbali na anaonekana vipi katika picha hizo ambazo tumeziona katika vipindi vilivyopita. Leo tena tuko hapa kwa ajili ya kuendelea na masimulizi juu ya mama yetu Bikira Maria, hususan katika picha tofauti tofauti za mama huyu ambaye ana utajiri mkubwa sana. Leo tunamtazama Bikira Maria mama wa Mungu. Bikira Maria mama wa Mungu. Tumezoea kumuita Bikira Maria msaada wa daima. Ndiye ambaye tunamtazama siku hii ya leo na ndiye ambaye tunamwangalia kwa ukaribu kuona ishara zake mbalimbali na kwa nini anaitwa Bikira Maria msaada wa daima ama Bikira Maria mama wa Mungu. Mimi ni Happiness Mlewa ambaye anatupatia masimulizi haya na kutuelekeza ishara mbalimbali katika picha hizi, si mwingine bali ni Padri Dominic Mavula ambaye ni padri wa shirika la Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo na ndiye mkurugenzi wa matangazo wa Radio Maria Tanzania. Yeye ndiye ambaye atatupitisha katika masimulizi haya mazuri. Lakini nyuma ya kamera yupo kijana mstaarabu kabisa Daniel Lingwentu ambaye atahakikisha kwamba picha na haya yote ambayo tunazungumza yanakufikia kwa uzuri kabisa. Tuandalie muda wako, tupatie muda wako na sikio lako na jicho lako kwa ukaribu, tuweze kuzungumza kwa pamoja. Karibu. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa utume.
Asante, hongera na wewe.
Asante, tunakutana tena leo.
Kwa hakika tunamshukuru Mungu aliyetujalia nafasi ya siku ya leo.
Amina, asante. Naamini juma vipindi vilivyopita tulikuwa tunamtazama Bikira Maria wa Guadalupe, Bikira Maria mama Damu Azizi. Kwa kweli tumepata faida nyingi sana na wasikilizaji wamepata kufumbuliwa. Oh, unasikia kumbe jamani mimi nilikuwa sijui kwa nini naitwa Bikira Maria wa Guadalupe, kumbe ni hivi. Basi hayo yote tunakushukuru sana kwa masimulizi hayo.
Tumshukuru Mungu.
Amina. Leo tunamzungumzia Bikira Maria mama wa Mungu, Bikira Maria msaada daima kama ambavyo tumezoea kumuita. Sasa tunajiuliza kwa nini huyu Bikira Maria ambaye alikuwa Bikira Maria wa Guadalupe akawa Bikira Maria wa Damu Azizi, leo Bikira Maria mama wa Mungu ama Bikira Maria msaada daima. Kwa nini? Karibu baba.
Basi kama ulivyosema, leo tunamwangalia ama tunaangalia ule muonekano wa tulioletewa sisi Wakristo wa Katoliki wa Bikira Maria maarufu kama msaada wa daima, na tunamuita pia mama wa Mungu. Kwa nini tunamuita mama wa Mungu? Kwa sababu ya sifa zilizoonekana katika hiyo picha ama huo muonekano wa Maria mama wa Mungu. Tutaona ni picha ambayo imeshiba jitosheleza ili kumuanisha mama yetu Bikira Maria na Bwana wetu Yesu Kristu, Mungu kweli na mtu kweli. Kwa hivyo katika kuanisha mafundisho hayo ndio tunamuita Bikira Maria mama wa Mungu. Basi nianze kwa kusema historia hasa ya huyo ya mchoro huo wa Bikira Maria msaada wa daima inatofautiana tofautiana kwa sababu inasemwa kwamba ni moja kati ya michoro ya Bikira Maria ya zamani sana. Labda unaweza kuanza kunyanyua ili wafuatiliaji wetu waione.
Hata mimi nilikuwa sijui kama Bikira Maria huyu ndio Bikira Maria msaada wa daima.
Aha, basi huyu ndiye Bikira Maria msaada wa daima, na pia tunamuita Bikira Maria mama wa Mungu, ambao anasemekana ni moja kati ya michoro ya zamani sana ya kimafundisho ya kiimani ya mama yetu Bikira Maria. Masimulizi ya kihistoria yanamuanisha pia Mtakatifu Luka Mwinjili kwamba ni mojawapo kati ya watu waliochangia katika muonekano wa mchoro huu, kwa sababu Mtakatifu Luka Mwinjili yeye pia alikuwa na kipaji hicho cha usanii wa michoro. Kwa hivyo utaona jinsi gani inarudishwa nyuma zaidi ya muonekano huu wa mchoro wa mama yetu msaada wa daima. Basi historia hasa ambayo ipo katika maelezo inasema mnamo karne ya 13 kuelekea karne ya 15 ndipo kuna maelezo ya kuhusu mama huyu. Mfanyabiashara mmoja alinunua mchoro huu ambao ulikuwa umechorwa katika ubao na akatoka nao nchi za Mashariki ya Kati kupeleka Roma. Sasa nguvu yake inaanza kuonekana hapo kwamba katika hiyo safari alivyokuwa anasafiri kulitokea dhoruba baharini. Na katika hiyo dhoruba watu ni kama walikata tamaa, lakini wale ambao walikuwa wanaamini katika maombezi ya mama yetu Bikira Maria, wanaamini wale wasafiri waliweza kuopolewa na hiyo dhahma ya safari kwa kusali kumwelekea mama yetu huyu Bikira Maria msaada wa daima. Basi yule ndugu alivyofika Roma akawa anaitunza hiyo picha kwa heshima, lakini alipokuwa anakaribia kufa akaomba kwa rafiki yake kipenzi kwamba ikitokea amekufa basi picha hii ya mama yetu msaada wa daima ipelekwe kanisani, ikatunzwe kanisani. Lakini masimulizi yanasema ni kama familia yake, mke wake na jamaa hawakupenda agizo hilo. Kwa hiyo waliamua kubaki nayo nyumbani. Basi masimulizi yanasimulia kwamba moja ya mabinti watoto wa yule bwana katika ile familia akatokewa katika maono na mama yetu Bikira Maria akimuasa waipeleke hiyo picha kanisani. Na basi kwa maono yale ambayo alitokewa yule binti na alivyoeleza kwa wakubwa katika familia, basi lile agizo likatekelezeka, picha hii ikaenda kuwekwa kanisani. Na watu wengi waliokwenda kusali na kuomba kwa mama huyu, mama kweli aliwasaidia. Ndio asili anaitwa msaada wa daima. Yaani wote waliomwelekea bila kukoma, watu hao walipata msaada kwa mama yetu Bikira Maria, msaada wa daima. Na ilikaa kwenye kanisa hilo kwa miaka mingi ya kutosha. Aha. Sasa masimulizi yanasema wakati wa uvamizi wa mdhalimu Napoleoni katika nchi ya Italia. Kwa wale ambao wamesoma historia wanafahamu huo udhalimu wa Napoleoni aliyependa kuchukua Ulaya yote na kuitawala, na alivyovamia maeneo ya tawala za Baba Mtakatifu, wakaenda wakalibomoa lile kanisa ambalo lilikuwa na picha ya mama yetu huyu.
Na picha hii.
Na walivyolibomoa lile kanisa, basi ile picha ikachukuliwa na kuhifadhiwa sehemu nyingine kwa heshima ya pekee. Lakini baada ya machafuko yale kwisha, Baba Mtakatifu Pio wa saba alipoelezwa masimulizi ya historia ya msaada ambao watu walipata kwa kutumia picha hii, basi aliamuru iendelee tena kutunzwa kwa heshima. Na basi kuna masimulizi mengi yanayoeleza namna gani picha hii ilitunzwa kwa heshima kwa maagizo ya mababa watakatifu. Na sasa hivi tunavyoongea, hii picha ile ya asili ipo mpaka sasa na inatunzwa na watawa wanaofuata ile karama ya Mtakatifu Alfonsi wa Liguori. Kwa hiyo anasema ipo katika kanisa la Mtakatifu Alfonsi hapo Ulaya katika nchi ya Italia, bila shaka mjini Roma. Kwa hivyo ipo inatunzwa mpaka sasa. Hayo ni masimulizi ya historia ya ilipotoka mpaka ipo na katika uonekano wake na msaada wake kwa watu kadha wa kadha. Inasemekana katika ili hamisho la mwisho kulipeleka tena katika hilo kanisa, kijana mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa katika yale maandamano, alipokuwa anaandamana na waamini, walipokuwa wanaomba kwa neema zake, yule kijana alipona pia. Kwa hivyo ni mwaliko kwetu sisi sote tunaposema Mama Maria msaada wa daima, kila mara tumwelekee kwa unyenyekevu kuomba neema kwa mama yetu Bikira Maria, na yeye atatusaidia. Basi hiyo ni historia fupi ya asili ya muonekano huu wa mama yetu msaada wa daima.
Yep. Je, mtazamaji, ulikuwa unayafahamu haya yote juu ya simulizi ya mama huyu msaada wa daima? Basi kama ulikuwa ufahamu, hayo ndiyo. Sasa baba, turejee katika muonekano wa hii picha.
Hii picha kama ambavyo umesema kiukweli ni nzuri.
Happiness.
Yaani kwa kuitazama tu ni nzuri.
Ndio.
Yaani ina muonekano fulani hivi mzuri mzuri yani. Yaani najua unanielewa anayeniambia anayenitazama. Sasa kuna malaika wawili upande wa kulia na upande wa kushoto, kuna alama hizi kama maandishi. Yote haya tungetamani kuelewa maana yake. La leo tunamwona mama amevaa huku ndani vazi jekundu, ehe, na Bwana Yesu hapa, mtoto Yesu huyu anaye kama sasa ni mshipi ama ni nini, mwekundu kavaa, kajifunga.
Ndio, ndio. Ni mshipi, ndio.
Lakini pia ukiangalia vizuri huyu Yesu ameshika kidole cha mama gumba hivi.
Ndio.
Yaani mikono yake imepita hivi kidole gumba cha mama.
Kimsingi ameegemeza mikono yake katika mikono ya mama yetu Bikira Maria.
Ewa. Sasa si vibaya katupitisha katika hizi ishara mbalimbali zinazoonekana katika hii picha.
Sawa. Mpendwa mfuatiliaji wetu wa kipindi hiki cha Utajiri wa Mama, mama huyu anaitwa hasa Mama wa Mungu kutokana na mafundisho ya utajiri aliyomo katika hii picha. Basi tutapita kuangalia alama moja baada ya nyingine katika picha hii, na kila alama iliyowekwa, kila unachokiona kina maana yake. Tunaanza kuangalia alama mbili za huku juu. Alama hizi ni ufupisho wa maneno ya Kigiriki, majina ya Kigiriki. Hiyo inaitwa ufupisho wa neno mama, na hili ni ufupisho wa neno wa Mungu.
Aha.
Kwa hiyo maneno haya mawili ndio yanatupa hilo jina la Mama wa Mungu.
Mama wa Mungu. Aha.
Alama hii ni ufupisho wa jina la malaika Mikaeli. Kwa hiyo alama hii ya ufupisho wa malaika Mikaeli, maana yake chini yake ni malaika Mikaeli. Na alama hii ni ufupisho wa jina malaika Gabrieli, na chini yake ni malaika Gabrieli. Malaika Mikaeli anaonekana hapo ameshika vitu basi kwa ujumla ni vitu viwili. Kwanza ameshika mkuki. Tunafahamu kazi ya malaika Gabrieli, nani kama Mungu? Kazi yake katika ulinzi wa kumtetea na kumlinda Mwenyezi Mungu, ndio ameshika huo mkuki. Lakini pia malaika yeye Mikaeli ameshika sifongo ambayo ilitiwa siki na akapewa Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Na hapa chini kuna kila saa tuseme nini, kibuyu labda kwa lugha zetu za sasa tungeweza kusema, au chombo ambacho, au mtungi, chombo ambacho kiliekewa hiyo siki ambayo unaona huku juu kuna kama kaduara, ndio ile sifongo ikichovya humo, ambaye baadaye alipewa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mtungi.
Na malaika Gabrieli yeye ameshika msalaba na misumari. Na hawa wote wanamwelekea mama yetu Bikira Maria, na tunaona hapo pia kuna mtoto Yesu yuko hapo. Ufupisho wa maneno haya, yani maana ya alama hii ni ufupisho wa neno Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeona mama wa Mungu, malaika Mikaeli, malaika Gabrieli na Yesu Kristo Bwana wetu.
Malaika Mikaeli na Malaika Gabrieli. Yesu Kristo.
Na tumeona kwamba hawa ni malaika tayari na yeye ni mama yupo. Sasa tumwangalie mama mwenyewe katika ujumla wake, kisha tunakuja kumwangalia Bwana wetu Yesu Kristo katika huu mkao aliyopo hapo. Mama yetu Bikira Maria, picha ya asili, amejitanda vazi la rangi ya bluu iliyokoza. Sasa sijui mnahitaji nini akina mama.
Dark blue.
Sasa dark blue ni jina la Kiingereza. Sasa blue iliyokoza pengine ndio jina halisi tunaweza tukaliona. Hiyo blue iliyokoza ndio amejitanda hilo vazi. Vazi hili kwa historia ya watu wa wakati huo, ile maeneo hayo tunaweza tukisema ya Palestina ya sasa ama maeneo ya Israeli, walivaa wakina mama. Kwa hiyo hili ni vazi la umama.
Aha.
Ndilo alilovaa. Na hili vazi alilovaa mama yetu hapa katikati lina nyota. Nyota hiyo ni ishara ya kwamba mama yetu huyu ndiyo kiongozi anayetuonesha Mwenyezi Mungu. Ndio tumezoea Zile tenzi zilizomsifu mama yetu Bikira Maria zinasema Bikira Maria nyota ya bahari.
Ndio.
Pia tumezoea katika sifa zake tunamuita nyota ya asubuhi. Ndio zile nyota kiongozi za kutuonesha ama kutuangazisha alipo Mungu wetu. Ndio zipo mbele kabisa katika paji la kichwa chake mama yetu Bikira Maria. Na katika maana hiyo pia basi yeye anatusaidia sisi kumuona yeye aliyekuwa ama yeye ambaye maandiko yanasema kwamba jua la haki ama mwanga wa mataifa. Kwa hivyo Maria baba nyota hawezi kuchukua taswira ya yeye aliye mwanga kabisa. Kwa hiyo kazi yake ni kutuonesha mwanga wa mataifa. Happiness, tunaona tena hilo vazi jekundu. Sasa vazi jekundu katika taswira hii ya mama wa Mungu, msaada wa daima, ina maelezo tofauti kidogo. Maelezo ya vazi jekundu la leo lina maana lile vazi ambalo kwa wakati wa Yesu walikuwa wanavaa mabikira. Kwa hivyo inatupa picha yote sasa mbili kwamba huyu ni mama na bikira.
Bikira.
Wanaoelezea historia ya picha hii wanasema ndiyo picha iliyotumika kutetea fumbo la Bikira Maria mama wa Mungu na ubikira wa mama na ushiriki wake katika historia ya ukombozi wa mwanadamu kwa Wakristo wa kwanza kabisa. Kwa hivyo ndo tunaiona hii picha, nafikiri ni kati ya picha ambazo ni tajiri mno za kimafundisho ya kiroho na mafundisho ya kiteolojia ya mama yetu Bikira Maria. Katika mwelezo huo tumemaliza mavazi ya mama yetu Bikira Maria. Wachambuzi wanaoielezea hii picha wanasema mama yetu Bikira Maria anaonekana ana macho makubwa katika picha hii, na macho haya ukikaa upande wowote mama huyu anakuangalia. Ndivyo zilivyowekwa hayo macho. Mama huyu anatuangalia, maana yake sisi pia tunaalikwa kumwangalia yeye.
Mwangalie
Kumbe macho hayo ya mama yetu Bikira Maria ni mwaliko kwa wanadamu kuweza kumtambua Mungu aliye katikati yao. Picha hii ya asili hapa hatuwezi kuona vizuri, ila tutaonyeshwa vizuri. Ina taji kwa mama yetu Bikira Maria na ina taji kwa mtoto Yesu.
kwa mtoto Yesu.
Bila shaka taji, mnafahamu taji ni hiyo ishara ya umalkia wa mama na ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuonesha kwamba ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo hautengamani na umalkia wa mama yetu Bikira Maria katika safari ya ukombozi wa mwanadamu. Na basi taswira ya kawaida ya kanisa kuzungushiwa duara ni hiyo hali ya utukufu ambayo mama yetu Bikira Maria anayo, hivyo pia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeona macho, lakini wachambuzi pia wanapoielezea picha hii wanaelekeza mdomo wa mama yetu Bikira Maria. Mdomo wa mama yetu Bikira Maria umewekwa katika hali ya kuwa mdomo mdogo katika kueleza ile nadharia mama yetu Bikira Maria hakuwa muongeaji sana, bali aliyaweka mengi moyoni mwake. Kwa hiyo mdomo wa mama yetu Bikira Maria umewekwa kuwa mdogo hapo, sio kwa bahati mbaya. Lakini ukiangalia kwa ujumla hiyo sura ya mama yetu Bikira Maria ni sura ya furaha ama ni sura ya huzuni, mtangazaji?
Hii sio sura ya furaha.
Ni sura ya huzuni.
Ndio.
Kwa hivyo mama yetu Bikira Maria kila mara anahangaika kwa ajili ya wokovu wa wanadamu katika huo mwaliko kumwelekea Bwana wetu Yesu Kristo. Ni sura yenye shauku la kutamani kupata faraja toka kwa wanadamu. Ndio muonekano huo wa mama. Mkono wa kushoto wa mama yetu Bikira Maria umembeba Bwana wetu Yesu Kristo. Na unapombeba Bwana wetu Yesu Kristo, kwanza ni ishara kwamba mama yeye kazi yake ni kutuletea Bwana wetu Yesu Kristo kwetu sisi. Lakini pili, mama alipewa hiyo hadhi kama mama ya kumtunza Bwana wetu Yesu Kristo katika hali ya udogo wake. Kwa hivyo tunapomtazama mama yetu tunaona pia mkono wake wa kushoto umembeba mtoto Yesu. Kumbeba mtoto Yesu, maana ya kwanza ni kumleta Yesu kwetu sisi wanadamu.
Yaani ile nadharia yake ya kumleta Yesu kwa wanadamu. Lakini maana ya pili ni kujaribu kumlinda huyu mtoto asianguke. Na wachambuzi wanasema hili ni elezo la utabiri wa Nabii Yeremia, ile sura ya 31 aya 21 inapoeleza kwamba Mwenyezi Mungu atatoa ishara ya mwanamke kumlinda mwanaume au mwanamke kuwalinda wanaume, ambayo kwa desturi ya wana wa Israeli ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani kabisa kufanyika, na uelewa wake ndio unakuja kuonekana kwa kazi ya mama yetu Bikira Maria. Tunapoona mkono wake wa kulia, mama yetu Bikira Maria ameipokea mikono miwili ya Bwana wetu Yesu Kristo, yote imewekwa juu ya mkono wake wa kulia, na inaonekana katika hiyo hali ya kibinadamu ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anamtegemea mama yetu Bikira Maria. Ninasema hii haiondoi nguvu ya umungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa tunamwangalia Bwana wetu Yesu Kristo kama mwanadamu mtoto ambaye alitunzwa na kulelewa na mama Bikira Maria. Ndio sisi tunamuita mama huyu mama wa Mungu. Happiness. Hayo ndiyo maelezo ya mama yetu Bikira Maria tunayoweza kuyaona mpaka sasa.
Naam, mtazamaji, mambo ndio kama haya mazuri na ni mazuri kweli kweli ambayo tunaendelea kuyapata. Kanisa Katoliki lina utajiri mkubwa na mwingi sana. Tukiendelea bado kusalia kwenye hii picha ya Bikira Maria Msaada wa Daima, Padri, kuna muonekano wa mama ndani yake huku kwa mbali ukitazama kuna rangi ya bluu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sio bluu ile iliyokoa kama ambavyo tuliona ili vazi lake la nje, lakini bluu ya kawaida.
Ndiyo.
Na kwenye hili vazi la nje sasa, ili bluu ile iliyokoa, kuna hizi rangi ya dhahabu.
Dhahabu.
Sasa unaweza ukatuambia maana yake ni nini? Maana tuliona katika yale picha zingine mavazi yake na maana yake. Sasa hii kwenye vazi hili la rangi hii ya bluu iliyokoa inaashiria nini?
Basi mpendwa mtazamaji wetu, kama ambavyo tumejaribu kuainisha katika taswira kadha za mama yetu, rangi ya bluu hiyo ambayo inaonekana sasa hapo ndani ina sadifu ile rangi mama wa mbingu.
Haya, asante Padri. Bado tukiendelea kwenye kubaki kwenye hii picha, nimekuwa nikiitazama kwa kitambo, tunaona Yesu amepakatwa ndio na mama, na anaonekana miguu yake mmoja hauna kiatu, mwingine una kiatu, lakini kiatu kipo pale chini. Maana yake nini? Yaani kiatu, huyu Yesu kavaa viatu, lakini kiatu kimoja kimeanguka chini, kipo chini pale, kinaning'inia pale chini, lakini mguu mwingine una kiatu. Lakini pia ukienda mbali zaidi, huyu Yesu hamtazami mama yake wala hatutazami sisi, lakini anageuka pembeni kabisa, anaangalia. Anaangalia nani? Anaangalia nini? Ama ishara ama maana yake ni nini kwenye hii mtazamo wa huyo Yesu? Afu anaonekana na huzuni sana Yesu.
Ndiyo, ndiyo. Ni kweli mfuatiliaji wetu tumesema mama huyu anabeba taswira ya mama wa Mungu, na tulipoanza kuona tangu mwanzo tumeona hizo nadharia za Bwana wetu Yesu Kristu na usindikizaji wa vitu vilivyomo. Kuna aina ya maisha ya kawaida na aina ya maisha ya mateso. Kwa hivyo swali lako Happiness, ni kweli katika miguu ya Bwana wetu Yesu Kristu katika muonekano huu, mguu mmoja kiatu kinaning'inia, yani kama ndala imekatika, na mguu mwingine kiatu kimefungwa vizuri kabisa. Sasa tuanze kwanza na huu mguu ambao kiatu kinaning'inia. Huu mguu kiatu kinaning'inia kinatupatia taswira mbili. Taswira ya kwanza, yeye ni Mungu kweli ambaye ameamua kuja kujishikamanisha katika ulimwengu huu na wanadamu kweli. Kwa hiyo yeye aliye Mungu kweli ameacha huo mguu wake kuwa usiokuwa na kiatu, yani usiokuwa na kiatu, ili anapokanyaga aungane moja kwa moja katika hiyo hali ya ubinadamu. Ndiyo tafsiri ya kwanza.
Aha.
Na kiatu ambacho kimeshika kinaonesha kwamba huyu Mungu kweli, lakini pia ni mwanadamu. Kwa hiyo miguu hii miwili ya Bwana wetu Yesu Kristu kwa jinsi ilivyochorwa, mmoja una kiatu kimechomoka, mwingine kiatu kimeshika, hakika ambacho kinahitajika. Yaani mwanadamu anahitaji kutumia kiatu katika safari zake. Tafsiri yake ni kuonesha asili mbili za huyo Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu kweli na mtu kweli, anayehitaji msaada wa kibinadamu na asiyehitaji msaada wa kibinadamu, ili katika lengo la kuwafikia wanadamu wote.
Mtu kweli. Mwanadamu.
Kwa hiyo tafsiri ya miguu hiyo ya kiatu na sio kuwa na kiatu ni kuonesha hizo asili mbili za Mungu, kweli na mtu kweli, asili mbili za Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tunaendelea katika hicho kiatu kinachoning'inia. Tafsiri ya pili ya kiatu kinachoning'inia ni Bwana wetu Yesu Kristo alipitia katika hatua ya mahangaiko katika maisha yake ya hapa duniani. Na mahangaiko hayo alipoyapata katika maisha yake hapa duniani, alikuwa na mama yake. Kwa hivyo kila mara alikuwa anamwelekea mama yake. Sasa aliyetengeneza hii picha naonesha unapokuwa katika mwendo wa haraka haujali hata kiatu kikikatika, bali unakimbilia kwenye usalama.
Mhm. Ndiyo.
Kwa hiyo mama yetu msaada wa daima ndiyo usalama. Bwana wetu anatusha pia na picha na sisi tumkimbilie kwa haraka pasipo kujali hasara za kibinadamu tutakazozipata. Kwa sababu yeye kiatu kilikatika, lakini alifika kwa mama akiwa pia amepata hasara ya kiatu, na mama alimkumbatia na kumbeba kwa upendo mkubwa.
Mhm. Kiatu chake.
Ndio utajiri tunaopata hapa.
Ehe.
Bwana wetu Yesu Kristo amebebwa na mama, lakini hamwangalii mama wala hatuangalii sisi, anaangalia nyuma.
Mhm. Mhm.
Tafsiri ya kawaida kabisa, mtoto anapopata shida nje anakimbia kumwelekea mama.
Mhm.
Kwanza anakwenda na kujificha kwa mama, alafu baada ya muda atageuka nyuma kuangalia ile shida inaendelea kuja ama haiji tena.
Mhm. Ipo. Ehe.
Kwa hivyo tafsiri ya kwanza ni hiyo, yupo mikononi salama mwa mama, katika usalama huo wa mama.
Mhm.
Sasa anaangalia huko alikotoka, ambapo kusababisha kiatu hiki kikakatika.
Mhm. Kikatika.
Lakini tafsiri ya ndani ya fundisho la mtoto Yesu kuangalia pembeni inatuambia kwamba mtoto Yesu alikuwa anayatafakari mateso yake. Anatafakari njia ya mateso ambayo ataenda kuipitia. Kwa hiyo tangu mwanzo kabisa wa maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani alikuwa anafahamu huo mpango wa maisha yake. Ndio maana taswira ya picha hii inatuonesha malaika Mikaeli na malaika Gabrieli wote wanabeba hizo silaha za mateso ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anakwenda kuteswa nayo pale Kalvari msalabani.
Mm.
Kwa hiyo kuangalia huku pembeni katika uso wa huzuni hivi ni kutafakari mateso yake ambayo atakuja kuyapata baadaye, lakini anatafakari akiwa pamoja na mama. Taswira ya nyuma tumeiangalia bila shaka katika vazi hili la rangi ya dhahabu.
Ndiyo. Dhahabu.
Taswira hii ya nyuma inaonyesha hiyo hali ya utukufu wa mama, ni taswira ya rangi ya dhahabu. Kumbe kila mara unapoiona picha hii ya Mama Maria msaada wa daima, taswira yake ya nyuma, muonekano wake wa nyuma, kwa lugha ya kigeni tunasema background ya picha hiyo ni rangi ya dhahabu, na hiyo inaonyesha hiyo hali ya utukufu wa mama yetu Bikira Maria aliye msaada wa daima, mama wa Mungu. Bila shaka tumegusa kila kitu kinachohitajika katika maelezo ya taswira hii ya mama yetu msaada wa daima, bibi yetu ambaye anatuletea Bwana wetu Yesu Kristo ulimwenguni, yeye ambaye anapembwa kwa jina la hilo Mama wa Mungu.
Unataka kwenda wapi labda kwa mfano? Yaani hakuna pa kwenda, hapa ndipo tumefika kwa mama yetu Bikira Maria aliye msaada wa daima, Bikira Maria mama wa Mungu. Kimbilio letu ni Bikira Maria, kama ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alivyopakatwa pale na mama, kuonyesha kwamba usalama upo. Na katika hali ya kawaida hata wazazi wale wakina mama, watoto wanaona usalama upo mikononi mwetu. Kwa hiyo ni jitihada ya mimi na wewe kwa ajili ya kumkimbilia mama huyu. Sasa padri, baada ya haya yote tunajifunza nini?
Asante Agnes. Mimi nilipokuwa mdogo, nilipokuwa nafundishwa imani, nilikuwa ninaelekezwa kunuia kusali rozari kila siku ya Jumatano na Jumamosi.
Ndiyo.
Kwa sababu Jumatano nakumbuka, labda sababu pengine kwa wakati huo kimazingira ilikuwa tunatoka shuleni
Mhm.
mapema na ni siku ya usafi.
Mhm.
Lakini pia kwa muda tuliokuwa nao tulikuwa tunaenda kanisani tunasali rozari.
Mhm.
Na pia Jumamosi haikuwa siku ya masomo, pia tulikuwa tunaenda kusali rozari.
Mm.
Mama yetu huyu anatufunza mambo mengi. Jambo la kwanza ni sisi kuwa na ibada kwa mama yetu Bikira Maria, na kwa namna ya pekee watu wenye ibada kwa Bikira Maria msaada wa daima, sala na tafakari zao wanazisali ama kuzianza katika hiyo siku ya Jumatano.
Ndiyo. Aha.
Kwa hiyo siku ya Jumatano ambayo kikanisa ni siku ya Mtakatifu Yosefu, lakini basi kwa wenye ibada kwa mama yetu Bikira Maria msaada wa daima, na wenyewe pia wanamkimbilia na kusali kwake yeye aliye msaada wa daima. Tunafaidika nini katika mwonekano huu? Faida yetu ya kwanza ni sisi kukubali kuitikia mwaliko wa mama yetu Bikira Maria, kumtumia yeye ili atujalie msaada wa neema za Bwana wetu Yesu Kristu, Mungu kweli na mtu kweli. Kila mara tunapomwangalia mama yetu huyu msaada wa daima, tunajifunza kutoka kwake kwamba yeye anashiriki pamoja na mwenzake kuona huruma kwa sababu ya udhaifu wa dhambi zetu, na sisi kuona sababu ya kumfariji yeye mama yetu Bikira Maria na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona katika muonekano huu mama yetu Bikira Maria uso wake ni wa huzuni. Katika muonekano huu Bwana wetu Yesu Kristo pia uso wake ni wa huzuni. Katika mafundisho ya moyo safi wa Maria na moyo mtakatifu wa Yesu tunaambiwa kila mara tunapojitahidi kuongoka na kuacha dhambi, tunafariji moyo safi wa mama yetu Bikira Maria na moyo mtakatifu wa Yesu. Kwa hivyo maisha yetu ya kujitakasa yataweka faraja na furaha na kuondoa hizi nyuso za huzuni za mama yetu Bikira Maria. Tunaonja pia na kuona mama yetu huyu, yeye alikuwa ni mama na bikira. Mama katika nadharia ya vazi hilo la bluu iliyokoza na bikira katika nadharia hiyo ya rangi nyekundu. Kumbe sisi nasi katika kuwajibika kwetu kama wanadamu tunapaswa kumkimbilia mama yetu msaada wa daima, kwa sababu yeye ni mama, anatutunza watoto wake kila mara katika maisha yetu.
Wa daima.
Na tunapohitaji msaada wa usafi wa ndani katika makuzi ya kiroho, hatuna budi pia kumkimbilia mama msaada wa daima, kwa sababu yeye alibaki mama na bikira daima katika maisha yake. Kwa hiyo ana msaada wa makuzi ya kiutu katika maelekeo ya kimaadili na msaada wa makuzi ya kiroho katika maelekeo ya uongofu wa roho zetu. Ndiyo tunu tunazozipata kutoka kwa mama yetu Bikira Maria. Kama Bwana wetu Yesu Kristu anaoneshwa katika taswira hii, alimwegemea na kumtumainia mama mazima kabisa. Mama alimbeba pa mazima kabisa. Kumbe na sisi hatupaswi kuwa na mashaka katika maisha yetu tunapokuwa katika mahangaiko ama sintofahamu fulani, tumwelekee mama yetu Bikira Maria. Happiness.
Kukuaga basi katika kipindi hiki cha utajiri wa Mama Bikira Maria siku hii ya leo, mimi ni Happiness Mlewa kwa niaba yake Padri Dominic Mavula na nyuma ya kamera Daniel Lingwentu. Lakini si vibaya tukamwalika Baba aweze kutupatia baraka, ikiwa ni ishara ya kutubariki sisi sote ambao tumekuwa tukifuatilia kipindi hiki. Baba Mavula, karibu kwa baraka.
Asante kwa nafasi hii ambayo tumepata tena leo. Basi tumshukuru Mungu kwa kutujalia nafasi hii tukisali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Bikira Maria msaada wa daima, Bwana awe nanyi Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
utuombee. na awe rohoni mwako. Amina.
Nendeni na mbaki na amani ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.